Leo hii tumejumuika pamoja kusherehekea mafanikio ya kampeni ya usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora iliyoanzishwa na redio ya kijamii Mpanda Radio FM na kupewa jina la Kumekucha Mpanda Hoteli, ambapo kampeni hii inalenga kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa kuweka mazingira yanayowazunguka kuwa safi, ikiwemo kuwa na vyoo bora kwa ustawi wa afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu kuwa miundombinu bora ya usafi ni mojawapo ya mambo muhimu katika kukuza afya. Kila mtu anahitaji huduma ya choo, lakini bado baadhi ya maeneo yetu yanakosa huduma hii muhimu. Hii ni changamoto kubwa kwa watu wetu, ndio maana Mpanda Radio FM iliamua kuanzisha kampeni hii kama jibu la kutafuta changamoto ya ukosefu wa vyoo bora na kusaidia katika kupunguza idadi ya kaya ambazo hazina vyoo, hususani kaya tegemezi au duni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kila familia na kila mtu katika jamii yetu anapata huduma ya choo safi na salama ili kupunguza magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu, homa ya matumbo na magonjwa mengine yatokanayo na uchafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama jamii yetu na wadau mbalimbali watashiriki kwa pamoja katika kuleta mabadiliko chanya hususan katika masuala ya usafi wa mazingira, tutaweza kuboresha afya za wananchi, kulinda mazingira, kuchochea maendeleo ya jamii na kuhamasisha ushirikiano. Kampeni hii ni mfano mzuri wa jinsi jamii, Mpanda Radio na serikali zinavyoweza kushirikiana kwa pamoja ili kufanikisha miradi ya maendeleo. Fanikio. Tangu kuanzishwa kwa kampeni hii tumefanikiwa kupata michango ya fedha na vifaa vya ujenzi ambacho ni kiasi cha shilingi 962,000 ambayo tuliipata kupitia wadau mbalimbali wa redio na serikali. Mchango huu umefanikisha kuleta tabasamu katika familia hii ya Bwana Jonas Mazwira ambaye ni mzee mwenye umri wa miaka 86, ambapo tulibaini kaya hii kuwa ni miongoni mwa kaya ambazo hazina vyoo na kutokana na kuwa tegemezi, kwani hawana msaada kutoka kwa mtu yeyote. Mpanda Radio FM ilichukua hatua katika kuitekeleza kampeni hii kwa kujenga choo cha mfano ili jamii iweze kujifunza na kuchukua hatua.